Labda nikwambie kama ulikuwa hujui. Siku ile mpaka nakupigia simu nakata simu yangu. Mimi nilikuwepo na nilikuona ulikuwa na mwanamke. Yaani bora ningekuwa peke yangu, lakini nilikuja na dadangu. Na wote tuliona.
Ah, kwa hiyo siku hizi shemeji mnafanya kazi ya kunifuatilia mimi, eh?
Shemeji, lakini kweli.
Kweli wapi? Mlikuja Arusha? Mliona wapi?
Arusha wapi? Arusha ya wapi?
Sio kwani wewe nilikuwa kama nimeenda wapi?
Deni.
Ah, shangaa subiri kidogo. Wewe nilikuwa kama nimeenda wapi? Si nilikwambia kama nimeenda Arusha.
Cool down, cool down brother.
Siwezi nikacool down wewe unanisingizia huyu.
Hebu tulia kwanza Deni bwana.
Ah.
Dennis. Hebu usitusumbue. Wewe ulienda Arusha?
Kwani mimi niko wapi?
Ulienda Arusha kweli?
Kwani mimi niko wapi?
Nataka nikueleze kitu kimoja tu. Hivi huyu mwanamke unamwona hana akili eh? Haya yote anayoongea ni ya uongo. Mimi wewe nakujua tabia zako. Wewe ni mtoto wangu. Hivi anavyovieleza vyote, yeye amekushauri kwanza muende hospitalini, umemkatalia. Sawa? Kuna mambo mengi anakueleza umemkatalia. Sasa amekuita mbwa kwa sababu wewe umeona mbwa analala ndani. Mbwa halali ndani, nyumbani kwake halali, yeye kazi yake ni huko, na ndio tabia zako ulizokuwa nazo. Sasa unakataa kitu gani hapa?
Tatizo lako shangazi ni moja tu. Yaani wewe kila mara ukiitisha kikao hapa upo upande wa mke wangu. Yaani mimi ninachokisema hutaki kusikiliza. Yaani wewe unamsikiliza yeye tu, yeye na yeye ndio yupo sahihi kila wakati. Hiyo ndio tatizo ya vikao vyako shangazi. Ndio maana wakati mwingine nakataa. Ah, siwezi nikacool down ya moto kani haya.
Ah, kisa kukuita mbwa eh?
Yeye ndio yupo sahihi kila siku. Ndio maana wakati mwingine sipendi kuhudhuria vikao vyako kwa sababu ya hiyo hiyo.
Hupendi eh? Hupendi eh? Sasa hilo jina la mbwa limekuumiza kwa sababu wewe una tabia. Wewe mwenyewe sio mbwa, lakini tabia zako ziko kama mbwa. Sasa naomba msikilize wote nyinyi. Ninachokitaka hapa, hii kesi iishe hapa. Hapa tumekuja kusuluhisha. Kila mtu tunataka ashuke, muombane msamaha, hii nyumba iwe na amani. Hata mtu ukija ujue kwamba yeye nimeenda kwa mwanangu. Lakini wote mkipanda hatutamaliza hapa. Sawa Dennis? Eh?
Shangazi, mimi siwezi nikamwomba msamaha.
Eh?
Hiyo swala lipo. Huyu amenitukana mimi, ameniita mbwa. Kisa nimemwambia kwamba nipo kazini Arusha. Alafu anataka nimwombe msamaha. Msamaha nini shangazi? Eh? Nimwombe msamaha nini? Kama yeye ataniomba msamaha sawa, nipo tayari kumsamehe, lakini yeye mimi siwezi nikamwomba msamaha kwa sababu mimi sio mbwa.
Shangazi, wakati nakuja kuolewa hapa, hakuna mtu aliyenilazimisha. Kwa upande wangu mimi kuomba msamaha inakuwa sijakosea kitu chochote. Siwezi. Na kama alikuwa anatafuta sababu ili mimi nitoke ndani ya hii nyumba, sikufichi shangazi. Mimi niko tayari.
Hivyo si mnatufanya wajinga eh? Tumekuja kwenye kikao mnatufanya kama mazoba fulani, sio? Sasa mmeamuaje sasa? Mnalimaliza wenyewe, sio?
Shangazi, hakuna haja ya kuumiza kichwa hapa. Huyu mwanamke nikwambia mara ya mwisho kwamba siku hizi kiburi, jeuri, ndio maana amefikia mpaka hatua ya kunitukana mimi. Lakini kama yeye amesema kwamba hawezi akaomba msamaha, ni wazi kabisa kwamba hayupo tayari kuendelea kuishi kwa nyumba yangu. Kwa sababu mimi sio mbwa na siwezi nikaendelea kuishi na mtu ambaye yupo tayari kujishusha. Hiyo imeisha hii.
Alafu wewe huyo ndio rafiki yako. Unamshauri nini? Angalia sasa umetuacha sisi kama na mazoba hapa tumekaa.
Hivyo sababu ndio ilikufanya wewe uje hapa ukimbie kwa mmeo? Eh? Kwa nini usikae kwa mume wako ukamwomba msamaha akaisha? Unakimbia unakuja hapa. Eh? Wewe si mke wa mtu lakini.
Shangazi, mi sioni haja ya kumlaumu. Sawa? Kwa sababu hayo matatizo nyinyi tokea mwanze kuongea, yani ninavyoona hamna chochote ninachokijua. Kwa hiyo bora hata mmwache.
Hivyo unachojua nini? Wewe umetoka juzi tu kijijini, ya mjini huku umeajulia wapi? Unajua Hivi vitu nyewe mnavichukulia simple sana. Hali ya sasa hivi ngumu, alafu wanawake wanaume tuko wachache. Ukipata sehemu dada yangu jishikize. Umepata uhakika wa kula milo mitatu, wengine hawapati huko. Eh? Unahangaika nini? Tulia, tulia katika ndoa yako. Haya maisha utakumbuka.
Bora hata msemenyie. Rudi kwa mmeo ukamwombe msamaha, yaishe. Kwani usivumilie kwenye ndoa yako? Watu wote unavyoona kwenye majumba yao wanavumilia mengi. Kaa kwa mmeo muombe msamaha yaishe. Sio vitu vidogo unabeba vilago unakimbia.
Tatizo shangazi, watoto wanawake wa siku hizi masista, usista du mwingi. Yaani mtu kumuomba msamaha mume wako unaona sijui kama kitu gani. Twendeni mbele turudi nyuma. Mimi nipo hapa, tutayaona.
Shangazi,
Oh, maisha haya.
wakati naamua kwenda kuolewa, sikuomba ushauri kwa mtu. Na mpaka nakaa nafikiria kuachika, sijaomba ushauri kwa mtu yoyote. Kwa hiyo naomba mniache.
Lakini shangazi, nyie mnamuonea. Nawaambia tena mnamuonea. Baadaye muulize chanzo ni nini, nyie bado mnaambia hivi. Wewe unaweza kukaa sehemu unanyanyasika. Mwanaume ambaye anampenda kweli anaweza kumwambia mimi nakupa kula, mimi sijui nakuvalisha, mimi nini, eh? Kwani yeye kwa ametoka uchi? Yeye amemchukua akiwa yuko uchi. Hata ningekuwa mimi mwenzangu ningeondoka. Ndugu yangu, mimi nakuunga mkono. Nakushauri tena, yani kwanza nimefurahi. Hey. Hapana.
Mimi ninachoona rudi kwa mume wako, kombe msamaha uende na maisha ya ndoa yako. Ndugu yangu, sitaki matatizo eh. Hey, mke wa mtu wewe. Oh.
Ila ni ushauri tu, hamna anayekufukuza dada.
Shangazi, mimi nitakaa siku mbili.
Haya.
Karibu, karibu sana mami. Jisikie huko nyumbani kabisa. Sawa.
Asante. Naona pamependeza. Ni kwa muda mfupi tu, imekuwaje?
Wewe umependeza nini sasa?
Ah, wewe unaona ni vitu vidogo hivi, lakini ukiwa huna pesa ni vitu vikubwa sana.
Sasa sikia nikwambie. Pale kazini wameongezea mkataba. Wameniambia miezi 6. Sasa mwenzangu miezi 6 unajua mingi. Nikaona tu nitafuta hata sehemu nijiegeshe. Kwa hiyo na pia nilipata bahati, kuna anti naye akawa amepata uhamisho pale pale ofisini. Kwa hiyo sasa akaona kusafirisha vitu vyake gharama. Akawa anaviuza kwa bei rahisi. Ndio na mimi nipatie hapo hapo mteremko.
We,
Na hapo unavyoona kodi yake ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo hapa natumia kwake na nitaendelezea kwangu.
kumbe duniani bado kuna watu wema eh?
Wapo.
Jamani, hongera kwanza.
Asante.
Unapambana.
Ndio hivyo, lakini pia na wewe jisikia upo nyumbani. Mi siwezi kusema nini nisikupokee kwa furaha. Unajua mimi hapa mjini wewe ndio umenipokea. Nimekaa nyumbani kwako, tumeishi vizuri tu. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwa na tatizo na wewe. Siwe na shaka. Kuwa huru, jisikie uko nyumbani. Nyumbani kwako. Sawa?
Sawa, haina shida.
Haya basi ngoja nikakupangie vitu vyako ndani.
Haya, hapo sasa ndo nimeamini kwamba ndugu sio kufanana sura, kumbe ndugu kufanana.
Sasa.
Vipi? Kuna nini?
Janet, umeamua kunifanya mimi mdori, si ndio? Umeamua kunicontrol kama mtoto mdogo jinsi ambavyo anavyolelewa. Umeamua kuutafuna moyo wangu. Inafikia hatua mpaka kazini nashindwa kutulia, nashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya mapenzi. Sikuwahi kufikiria kuja kuumia katika mapenzi hata siku moja. Naanza kufikiria mapenzi, naumia mimi kwa sababu ya mapenzi. Bernard, Bernard, kweli? Mimi nilikuwa nahitaji kusettle na wewe. Nilikuwa nahitaji tufanye maisha.
Kuna nini?
Mbona unazunguka? Nimekufanya nini?
Janet, nilichokifanya sijabahatisha. Nimekiona kwa macho yangu. Kwa macho haya mawili. Janet, wewe! Natazama message za msanii wa Bongo Flava.
Bernard, haya mambo tu ya kuzungumza, watu wanaweza wakakosea tu, hizi ni message.
Wakakosea. Kwa hiyo hizo message zimejiandika zenyewe. Nitakupiga kichwa wewe mpumbavu. Sasa kitu ambacho nimekiamua, sihitaji tena kuishi na wewe.
No, Bernard.
No, Bernard. Unaniigizia?